Katika simulizi fupi ya mkeka wa makala, ambapo kwa leo mkeka huu umejaa machozi ya huzuni, masikitiko na manunguniko makubwa juu ya kile kitakachozungumzwa katika mkeka huu. Ungana nami msimulizi wako Isaka Mohamed, mtayarishaji ni Mundhir Al-Khudhair. Ni William Benjamin Mkapa.
Jahazi kwa taabu ufukweni, sasa nawachia wanangu itunzeni. Enyi tegemeo la taifa sikieni, sasa nawachia wanangu itunzeni. Nimeleta jahazi kwa taabu ufukweni, sasa nawachia.
Ni hatua ya maendeleo, watu wafikike na wasikike kwa urahisi. Ilikuwa ni hilo tu, otherwise sina interest. Kwa hivi peke yake kugawa mikoa au wilaya si makosa. Shabaha ni nini? Kama unataka kugawa kwa ajili ya kuendeleza ukabila, hayo ni makosa sana.
Historia ya hayati William Benjamin Mkapa. Alizaliwa Novemba 12 mwaka 1938 na kukua katika familia ya kimaskini katika kijiji cha Lupaso mkoani Mtwara. Mpaka kuwa rais ni simulizi ya matumaini na ya kutia moyo. Aliwahi kusikika mwanafalsafa mmoja akisema, busara ni kuweza kuzuia ugomvi mdogo kuwa vita, mabishano kuwa matusi, kukosoana kufikia kudhalilishana. Muhimu kujifunza ishara na kufahamu wapi pa kuchukua ili mambo yasifikie hatua mbaya. Maneno haya yanaendana na ushujaa na ujasiri wa ukombozi wa Rais William Benjamin Mkapa, ambaye mchango wake wa kuleta amani ulituliza mataifa mengi barani Afrika. Hayati William Benjamin Mkapa ndiye mwanadiplomasia atakayekumbukwa kwa juhudi zake za upatanishi wa kutetea amani nchini Kenya na Burundi wakati wa ghasia za uchaguzi katika vipindi tofauti katika nchi hizo. Katika uchumi, William Benjamin Mkapa alisaidia kwa kiasi kikubwa kukuza na kuinua uchumi, hasa katika sekta binafsi, kuvutia uwekezaji wa nje na ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Kwa upande wa michezo, pia alikuwa na mchango mkubwa pale aliposimamia ujenzi wa uwanja wa mpira unaofahamika kama uwanja wa Benjamin William Mkapa. Afrika na dunia nzima kiujumla inaomboleza kifo cha mtetezi wa amani na kumtaja kama kiongozi shupavu ambaye alihusika sana katika kueneza amani. Mungu ailaze roho ya hayati Benjamin William Mkapa mahali pema. Amen.
Uwe Mnyasa Muunguja au uwe Mchaga, Mkristo au Mwislamu, mkae pamoja. Nchi yenu kila mmoja ni Mtanzania. Sasa nawachia wanangu, itunzeni. Sasa nawachia wanangu, itunzeni.
Msije sahau kwenye starehe za dunia, msije sahau kwenye starehe za dunia, kwenye ndoto za bembea msije bembea. Sasa ni wakati enyi wangu maua, mbingu shikeni juu, amkeni vijana. Sasa nawachia wanangu itunzeni, sasa nawachia wanangu itunzeni.
Nimeitwa leo kwaherini wanangu, makosa naomba mnisamehe wanangu. Nimeitwa leo kwaherini wanangu, makosa naomba mnisamehe wanangu.